Haleluya. Na leo hii nilikuwa nataka nifundishe somo moja. Kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa ananisemesha kwa habari ya roho ya zinaa. Alinionyesha baadhi ya watu wanafanya zinaa, wengine ni wa hapa, sio mmoja, watu tofauti tofauti, lakini wengine ilikuwa ni sio hapa, lakini ni kitu ambacho nilivyoona, nilivyotazama kilinisikitisha sana. Sasa nikasema nisipowafundisha itakuwa sijamtii Mungu. Kwa nini Mungu anionyeshe kwa habari ya kanisa? Nakumbuka yale maombi tulikuwa tunafanya wiki ile iliyopita, eh? Nakumbuka wale tulikuwa tuko kwenye yale maombi. Kwa hiyo kipindi kile ndio nilikuwa nimesemeshwa, na baadhi yenu nimeshaongea nao na baadhi bado nitaendelea kuongea nao. Na hakuna kitu ambacho ni kibaya zaidi inapokuja kwamba katika huduma ya ADM kukawa na watu ambao wanatumika hapa ndani lakini sio wasafi wa mioyo. Kitu kibaya sana. Sababu hilo tukio linapotokea, maana yake madhabahu ndiyo inayonajisika. Sasa namuomba sana Mungu awape neema, grace. I understand there is a lot of things that are happening today. Kuna mambo mengi naelewa, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea leo yanayotokea watu such that they cannot comprehend, yani hawawezi kujidhibiti, kusustain ile hali ambayo inawatokea katika maisha yao. Sasa kuna mambo mengi ambayo ningependa niyafundishe leo, lakini kwa sababu ya muda, kwa sababu tumekwenda, somo la kwanza limekwenda muda kidogo kwa sababu ya uhitaji uliokuwepo. So I'll just teach a little bit today and then nitafundisha kwa sehemu kidogo leo and then nitamaliza next week. Nia yangu ni kwamba tuingie kwenye maombi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namuomba Mungu tuingie kwenye maombi zaidi ili tuweze kujitakasa. Wakati tuko katika yale maombi tulisema tuombee huduma na tukasema tumuombee na mtumishi. Na wakati tunaingia kwenye huu mwaka niliwaambia habari fulani. Nakumbuka niliwaambia Mungu alinionyesha watumishi wanaanguka katika uzinzi na wahudumu katika kanisa wanafanya vitu vya ajabu sana. Sasa roho ambayo inawashika watu ni zinaa. Ni zinaa. Na nikamwambia kuna watu mtasikia taarifa mbalimbali wameanguka katika uzinzi, wameanguka katika uasherati, watumishi na wasio watumishi, wahudumu na wasio wahudumu. Lakini nilikuwa nazungumzia katika level ya kanisa. Sasa wengine nadhani mmeshasikia baadhi ya taarifa, watu wamefanya mambo ya ajabu na wanaendelea kufanya. Lakini kwa nini wanafanya? Sio kwamba wao wenyewe wanataka pia. Sometimes kuna nguvu ambayo inawashurutisha kuwaingiza kufanya vitu ambavyo shetani anajua wakifanya hivi lazima waachane na Mungu. Haleluya. Na dhambi ambayo, katika dhambi ambazo zinakutenganisha na Mungu dakika sifuri ni dhambi ya uasherati, zinaa, niseme zinaa na uzinzi. Hizo ni vitu ambavyo dakika sifuri unaachana na Mungu. Na nitasemea zaidi kwa upande wa watumishi katika vitu ambavyo hutaweza kurudi haraka ukianguka kwenye hiyo dhambi kama mtumishi, ama ukianguka kwenye hiyo dhambi kama mtu ambaye umeokoka. Ukianguka kwenye zinaa waga sio rahisi kurudi kirahisi hivyo. Mimi nayesimama hapa mbele ninaelewa, na watumishi rafiki zangu, na mimi mwenyewe nimekoswakoswa mara nyingi sana na ibilisi katika hilo eneo. Nitasema wazi kwa sababu ni kitu ambacho hakuna aliye salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna aliye nini? Hakuna aliye salama. Na asikudanganye mtu akikwambia kuna watu wako salama, never. Ukisema kuna watu wako salama, ina maana shetani amelala usingizi. But as long as he is awake, as long as shetani hajalala, hajasinzia, hakuna aliye salama. Kwa tunachopaswa kufanya ni kumwomba Mungu atusaidie. Atusaidie Atuwezeshe, atupe neema ya kushinda hizo nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ni nguvu ambazo hatuwezi kuzishinda kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu. We need the Holy Spirit to help us. Na ndio dhambi ambayo inawazinga watu wengi leo kwa wepesi. I wish, kwa sababu hili somo ni pana, I wish siku moja tuwe na seminar. Na tutakuwa na seminar katikati ya mwaka huu somewhere pale mbele mbele. Nitapita kufundisha hili somo vizuri zaidi ili uelewe athari ambazo zinatokana na kuangukia zinaa, ili uelewe madhara ambayo yanatokea kiroho na kimwili. Alafu kuna watu ambao wenyewe kazi yao ama ni wepesi katika kuangusha wengine. Sasa ujue wewe unayefanya hivyo nafasi yako ni ipi? Sababu kuna watu wako designed tayari kuangusha kila mtu ambaye yuko mbele yake atamwangusha. Mimi nimekutana kwenye huduma, kuna muda anakaa anahudumia watu, alafu Roho Mtakatifu anakushuhudia kitu cha mtu. Anakuambia huyu amekuja hapa leo lakini anachotaka kwako ni hiki. Sasa unamwangalia yule mtu alafu unaanza kumuonea huruma. Lakini ukicheza anakuangusha kweli. Anakuangusha kweli. Sasa wako watu ambao shetani amewapa uwezo, amewapa nguvu, amewapa maarifa, amewapa ucheshi fulani wa kuzimu. Ni wacheshi kila sehemu, lakini ni waharibifu. Hawa ni wengi sana pia. Sasa wewe uliyepo hapa, wakati mimi naendelea kufundisha haya mambo machache, Mungu akusaidie. Jitafute uko wapi? Jitafute uko wapi, mwambie Mungu ninaomba unirehemu. Nimesema leo nitafundisha kidogo, lakini Jumapili ijayo Mungu anipe neema, na usiache kuja kwa sababu utasema mtumishi mambo yake ni yale yale, lakini ndio anayokuokoa. Sababu kuna wengine hapa najua nimesema hivi Jumapili sitawaona. Sio mbaya, sitawaona mimi, lakini Mungu atawaona. I don't care. Moja ya kazi yangu kubwa ni kukufundisha wewe kweli. Haleluya. Na niliwaambia hapa siku moja, mimi jeuri ya nitawafundisha uzinzi wa sharati, kwa sababu Mungu amekuwa akinilinda sana na hiyo roho. Ningekuwa siko na ulinzi wa Mungu leo hii nisingekuwa na ujasiri wa kusimama hapa na kuzungumza haya mambo. Hata hivyo nitaenda kuomba. Nitaenda kuomba kwanza. Maana najua katika masomo ambayo shetani hapendi kuyasikia watumishi wakiyafundisha ni pamoja na hiki kitu ninachokwenda kuwafundisha leo. Na ukishaanguka kama mtumishi wa Mungu, ukishaanguka kwenye zinaa, ukishaanguka kwenye uchafu, jeuri ya kusimama na kufundisha na kukemea watu waache zinaa, waache uzinzi, waache dhambi, hutakuwa nayo. Na utakapojaribu kufanya hivyo, shetani atakuwa anakushuhudia. Akwambia sasa wewe unafanyaje hicho kitu? Kwa hiyo sio area rahisi sana. Kwa hata mimi ninapofundisha lazima mniombee na mimi nijiombee leo. Sababu ni tabia ya shetani, baada ya kufungua watu kwenye akili zao kuelekeza kweli ya Mungu, hawezi kumwacha yule aliyeelekeza. Hawezi kumwacha. Na hata hapa msishangae leo mkaanza kuota ndoto mimi ndio nakuja kufanya hilo tendo na ninyi. Sitashangaa wala sitaogopa. Yaani nawapa tahadhari mapema. Kwa sababu anachokifanya shetani, atasema huyu anafundishaje hiki kitu wakati yeye ndiye anakuja kufanya. Sitashangaa. Ndio maana nawaambia mapema. Katika masomo hatari kuliko yote ambayo mtu anaweza akayafundisha ni pamoja na haya. Kukemea watu, kuwafundisha watu njia ya Bwana kwamba acha uzinzi, acha uasherati, acha zinaa. Kwa sababu leo kama una Mungu atakuja, ataingia huko kwenye ndoto zako, atakuonyesha mtumishi atafanya hivyo, amemaliza. Ni ibilisi. Lakini Mungu ananishuhudia leo, mbingu zinanishuhudia leo, mimi sijatembea huko. Na ninamshukuru sana Mungu kwa hilo. Na msiache kuniombea. Sababu mimi nikiangukia huko, maana yake ninyi wote mtakwenda huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili nitawaambia ukweli. Sasa kwa nini Mungu amenionyesha? Alinionyesha watu wanafanya hivyo vitendo, wakubwa kwa wadogo. Wengine ni hapa ndani na wafahamu kabisa, wengine sio hapa. Kitu tulikuwa kwenye maombi ya kuombea huduma kwamba Mungu aturudishe, arejeshe vitu vya huduma, na tuna maombi ambayo tulikuwa tunafanya. Sasa ninapopata taarifa kama kiongozi, napata shida sasa. Sasa Mungu, ni nini kinachoendelea hapa? Maana yake ni nini? Sasa zamani nilikuwa nikiambiwa nakaaga kimya. Wakati mimi kwenye maeneo fulani ni mzito sana kusema.
Waga sisemagi vitu haraka vingine, lakini nimegundua nawapoteza watu. Sasa kuna madhara ya hivi vitu vitatu, na nitasema mambo machache sana, na nimesema nitafundisha sehemu ndogo sana. Ukisoma Biblia hii, Biblia tulionayo, kuna mambo matatu ambayo yamezungumziwa. Yamezungumziwa mambo, unakuta kuna neno uzinzi, uasherati na zinaa. Haya mambo matatu yamezungumzwa sana katika Biblia. Na Mungu anapozungumza, ukisoma Biblia, Agano la Kale linapozungumza haya mambo matatu, hasa haya mawili, uasherati na zinaa, Mungu anagombana na Wayahudi, anawaambia mmeenda mmezini na miungu mingine. Sasa anatumia neno uzinifu na miungu mingine. Unapokwenda kumwabudu mungu mwingine, unachukuliwa kama ni mtu aliyezini, aliyefanya uasherati na miungu mingine, kwa mujibu wa Agano la Kale. Kwa hiyo kwenye Agano la Kale neno uzinifu ama uasherati halijakwenda sana kwa jinsi ya mwilini, limekwenda sana kwa jinsi ya mwanadamu kujihusisha na miungu mingine kwenye Agano la Kale. Haleluya. Lakini tunapokuja kwenye Agano Jipya, ile tafsiri halisi ya kuzini inafunuliwa, ile tafsiri halisi ya uasherati inafunuliwa na kuhusishwa na mwili moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya maneno matatu yanazungumzwa katika Agano la Kale kwa jinsi ambavyo watu wanakwenda kuabudu miungu mingine. Maana yake ni nini? Mungu analitazama taifa la Israeli kama ni taifa lenye mahusiano binafsi na yeye. Na ndio maana kuna muda ukisoma Biblia, Mungu anazungumza na taifa la Israeli kama katika nafasi yeye Mungu anasimama katika nafasi ya kuwa mume, alafu taifa la Israeli linasimama katika nafasi ya kuwa mke. Maana yake nini? Anafunua uhusiano wake, intimacy kati yake yeye na taifa la Israeli. Yaani sasa unajua sometimes kufundisha waga nasemaga ni kitu kigumu sana. Yaani mimi na huyu mama hapa, njoo rafiki yangu. This one, this is my wife, my lovely wife ambaye Mungu amenipa. Huyu mama, mimi na yeye tunaweza tukakaa bila nguo na tusiwe na wasiwasi. Hata leo wakati anajiandaa nilikuwa namuona. Ulikuwa unaogopa? Eh?
Hapana.
Kapita chwa, akarudi tena chwa. Mimi namtazama. Akapita chwa, akatokezea kavaa nguo. Kwa nini hana shida kukaa bila nguo na mimi? Kwa sababu tuna intimacy, tuna mahusiano, tuna ushirika mmoja. Mimi na yeye tu mwili huu moja. Kwa hiyo uhusiano wangu na yeye hakuna ambaye anapaswa kuingia hapa katikati. Ni mimi na uhusiano wangu mimi na yeye ni wa kugandana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maana yake ni nini? Mungu anapochukulia mfano wa yeye kama mume na Israeli kama mke, uhusiano wao maana yake katikati yake na Israeli hakuna mtu ambaye anapaswa kufanyaje? Kuingilia. Kwa hiyo Israeli anapokwenda kuabudu miungu mingine anafananishwa na mwanamke mzinifu, anafananishwa na mwanamke muasherati, anafananishwa na mwanamke mwenye kufanya zinaa, kwa sababu uhusiano wake na Mungu ni wa namna hiyo. Sasa mmeanza kunielewa? Mmeanza kunielewa? Naomba ukae. Kwa hiyo unaposoma Biblia unakuta Mungu anasema wewe Israeli ni mwanamke mzinifu. Maana yake anachukulia katika mfano wa mtu na mume wake ambao wana mahusiano ya kimwili, wana intimacy, wana uhusiano wa karibu, wa kimapenzi, wa kimahaba. Na ndio maana Mungu kuna muda anazungumza na taifa la Israeli kama mtu na mpenzi wake. Na ndio tunapata maneno kama yale ya kwenye kitabu cha wimbo ulio bora. Mwanaume anamsifia mwanamke. Ndio uhusiano wetu na Mungu jinsi ulivyo. Ni wa mfano wa mtu mke Na mtu mume ambao wako katika ushirika huu moja. Kwa hiyo sasa unapoona Mungu anazungumza kwenye neno lake kwamba wewe umeenda kuzini na miungu mingine. Kwa tunapozungumza habari ya zinaa, habari ya uasherati, habari ya uzinzi, tunazungumza katika namna mbili. Namna ya kwanza ni zinaa, uzinzi, uasherati kwa jinsi ya mahusiano ya mwanadamu na miungu mingine. Hiyo ni nafasi ya ngapi? Kwanza. Alafu nafasi ya pili tunazungumza habari ya uzinzi, uasherati, zinaa kwa maana ya jinsi ya mwilini kabisa. Sio kwenda kuabudu miungu mingine. Maana ya kuzini kama kufanyaje? Kuzini. Kufanya uasherati kama kufanya nini? Uasherati. Sasa ikiwa Mungu anachukia wanadamu kwenda kuabudu miungu mingine, alafu anaita wale wanaokwenda kuabudu miungu mingine ni watu wanaofanya zinaa, ina maana ni kitu ambacho kinamchukiza nani? Mungu. Kwa hiyo sasa unatoka katika tafsiri ya kuabudu miungu mingine, unarudi katika neno la uzinifu kwa jinsi ya mwilini, ambayo ndio maana yake halisi ya kwanza, ambayo Mungu hakupenda kuitumia sana mara ya kwanza, kwa sababu halikuwa maanishi kwa jinsi ya mwilini, alikuwa anamaanisha kwa maana ya mahusiano yake yeye Mungu na wanadamu aliowaumba. Wanapotoka kwenda kuabudu miungu mingine, wanakuwa ni mfano wa wanadamu ambao wanatoka na kwenda kufanya zinaa na miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama Mungu alichukizwa na hilo tendo, alichukizwa na tendo la wanadamu wanaokwenda kuabudu miungu mingine, kwa mfano wa mwanadamu anayekwenda kuzini, kwa mfano wa mwanadamu anayekwenda kufanya zinaa na mwanamke mwingine na mwanaume mwingine, maana yake ni kitu ambacho hakimfurahishi Mungu. Na ndio maana sasa kwa nini Mungu ananionyesha Gideon, hapo kwako kuna mambo haya yanaendelea. Na haya mambo sio kwako tu, yanaendelea hata kwenye kanisa. Maana yake nini? Ni jambo ambalo linamchukiza nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimetoa mfano wa rafiki yangu pale, mke wangu, kwamba katikati yangu mimi na yeye hatupaswi kufanya, kwa sababu aliyetuunganisha ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo kinapopita kitu kingine, mimi ninapofanya hivi na yeye anapofanya vile, maana yake tumekosea wote mbele za nani? Za Mungu aliye hai. Na mimi hapa kwenye hii ministry, asilimia kubwa ya watu hapa ni vijana. Wengi hapa mko below 40 years, below 40 years, below 40 years. Wengi hapa ni below 40 years. Wengi hapa mko chini ya miaka 40. Wachache sana hapa tuna miaka 40 na wachache zaidi ya 50. Very few of us. Kuna mtu ana miaka 50 hapa? Kafika yule pale na yule mama pale. Only two of them. Lakini wengine wote tuko tena, nitasema below. Hata kuna mtu ana 45 hapa, miaka 45. Hayupo. Sasa nisikilize vizuri sana mtu wa Mungu. Tunapozungumza habari ya uasherati, uasherati ni ushirika wa kimwili baina ya watu. Kama unaandika, andika hivi. Uasherati ni ushirika wa kimwili baina ya watu wasiooana. Jitahidi kuandika kwa sababu itakusaidia. Ni ushirika wa kimwili, sio wa kiroho. Sio wa nini? Kuna tafsiri ya kiroho pia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo uasherati ni ushirika wa kimwili baina ya watu wasiooana, wasio na ushirika. Yaani wasio na ushirika. Ushirika maana yake ni nini? Sio watu ambao wamepatana, wamekubaliana, wamekubalika, wameonekana hivyo, wakajulikana wale ni wamoja. Ndio ushirika ninaozungumzia hapa. Na ndio maana nikatoa mfano hapa wa rafiki yangu huyu hapa. Njoo tena. Nikasema mimi na huyu tuna ushirika. Ushirika wetu ni wa ndoa, ni wa agano la ndoa. Kwa hiyo hatuna, tutakapo tunaendelea kushirikiana mimi na yeye peke yake, huwezi kusema sisi ni wazinzi, huwezi kusema sisi ni washerati, huwezi kutuita chochote, kwa sababu tuna ushirika wetu umekamilika kati yetu wenyewe peke yetu. Are we together? Are we together? Tuko pamoja? Kwa hiyo sasa tunaposema ni ushirika wa watu wawili waliooana, kuoana maana yake, unajua tukisema kuoana watu wengi mnachukulia lazima mfunge ndoa wapi? Kanisani, madhabahuni. Sio kweli.
Sasa hili ndio neno gumu kwa Wakristo wengi. Sio kweli, it is not true. Sasa sitaki kwenda huko, lakini ninachotaka kuambia, tunaposema watu waliooana haimaanishi walikuja wakafunga pingu hapa tukasema huyu ni mume wangu wa madhabahuni na huyu ni mke wangu wa madhabahuni. Ina maana wasiofungia madhabahuni hawana ndoa. Waliofungia bomani hawana ndoa. Waliofungia ndoa ya kimila hawana ndoa. Kwa kuna tafsiri ya kikanisa, lakini kuna tafsiri nyingine lazima tuziheshimu. Kwa sababu kuna watu leo wametaka kufunga ndoa alafu kanisa limewazuia kufunga ndoa, lakini ni watu ambao Mungu amewaunganisha kwamba mke na mume amewaunganisha Mungu, lakini kanisa linasema hapana, huyo hawezi kuolewa na Msabato, huyo lazima aoane na Mromani mwenzie. Kanisa linazuia, lakini ni watu ambao Mungu amewaunganisha. Kwa wakifuata ujinga wa kanisa hawafungi nini? Kwa hiyo hawa wana haki ya kwenda wapi? Bomani. Wamekosea kwenda bomani, lakini si ni Mungu aliyewaunganisha. Kwa kuna hekima lazima itumike. Kwa tunapozungumza ushirika, ni watu ambao wametambulikana hivyo kama mtu mume na mtu mke wameishi pamoja. Hao wako katika ushirika wa ndoa. Wako katika ushirika wa nini? Na ndio maana hata hapa wengi mmezaliwa wazazi wenu kwani walifunga ndoa kanisani? Semeni ukweli hapa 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 mlipokaa. Kuna tena wengine hata mahali wazazi wenu hawajatoa. Lakini mmezaliwa nyinyi leo mko kanisani. Tukiwaita haramu tutakuwa tuko sawa. Tutakuwa tuko sawa. Kwani hebu rudi chunguza wazazi wako walifunga ndoa. Kaulize, nenda kaulize, hivi nyinyi mlifunga ndoa? Atakwambia tu mimi mama yako nililetewa hapa na huyu tukaendelea kuzaa. Mahali ulikamilisha atakwambia mahali mimi sikutoa. Kwa hiyo kama hiyo ndio ndoa ambayo sio halali kabisa. Lakini umezaliwa wewe leo uko wapi? Leo unamwimbia nani? Leo unapiga vyombo hapa. Leo unasema Yesu asifiwe. Ni nini kimetokea? Acheni dharau wa Kristo. Heshimuni mambo ya watu wengine. Unajua ukimtafakari sana Mungu utagundua tunakosea mambo mengi sana kwenye maisha yetu. Na tunawakosesha watu wa Mungu kwenye maisha yao. Tunawafanya watu wasimpende tena Mungu. Akita anafundisha Nelson hapa alisema kuna watu wamefanywa na wengine wamchukie nani? Wamchukie Mungu, lakini waliowafanya ni nani? Wakristo, wachungaji, watumishi, mapadri, maaskofu, watu ajabu ajabu tu. Mungu anisaidie kuzuia maneno mengine. Sasa tutoke huko, sio huko nilikokuwa nataka kupita. Nilichokuwa nataka niseme, ushirika, tunapozungumzia habari ya uasherati ni ushirika wa kimwili. Yaani watu wanashirikiana kimwili lakini hawana ile haki, hawana ule uhalali wa kufanya ile huo ushirikiano. Yaani ninachosemea ushirikiano, mimi na huyu mama hapa, ushirikiano wetu ulianza hivi. Njoo hapa. Leo usijisikie vibaya. Huyu mimi hatukuanza kushirikiana juu juu. Tuliongea ili huu ushirikiano wote muujue. Ikabidi niende kumwambia baba yangu, ikabidi aende kumwambia nani? Mama yake na baba yake. Alipoambia wakaleta hoja, nilipoambia wakaleta hoja. Hapo unatafutwa nini? Ushirika halali mbele za nani? Za Mungu. Kwa hiyo wazazi wangu walipokubali wakasema tumuone huyo binti, wakamuona. Walipokubali na mimi wakaniona, wakasema okay, sawa, tumekubaliana. Hawa watu tuko tayari watu wakae pamoja. Basi tuwaoze. Wakatuoza, ndio akawa mke wangu. Kwa ushirika wangu na yeye ni ushirika halali. Sio kama tunaelewana? Ni ushirika ambao nini? Una uhalali. Kwa sababu gani? Kuna watu wameuthibitisha, wameukubali, wameuona. Kwa hiyo ni ushirika ulio halali. Kwa hiyo mimi na huyu tunapodumu katika ushirika, maana yake nini? Hakuna uovu hapo. Ila sasa mimi ninapotoka, chagua nimtolee mfano nani? Lakini usije ukaanza mambo yako baadaye hapa. Kwa nini yule mama Dani? Haya, njoo. Maana huyu mwili kwanza umeenda sasa miaka 50 mimi wa nini? Kwa hiyo huyu una amani naye. Maana nyinyi watu nawajua nyinyi. Na yeye mwenyewe angesema, "Hey, kwa nini umemchagua yule? Simama huko. Kwa nini umemchagua yule? Si ungemchagua hata nani, angetafuta mbaya kuliko wote hapa." Sasa amemchagua yeye kwa sababu ana umri mkubwa. Kwa hiyo sasa usicheke. Waone kwanza. Kwa hiyo sasa mimi ushirika huu ninapotoka kwenda kutafuta jimama kama hili hapa. Sogea huku, sogea huku, siogope. Maana yake ninavunja ushirika halali. Ushirika halali ambao Mungu anaujua na wanadamu wanaujua, ninakwenda kwenye kaushirika. Sema kaushirika, kakificho. Ndio ghafla bin vu natokea kwa hili mama hapa. Mimi na yeye anakuwa sugar mami, mimi nakuwa Serengeti boy. Si ndio mnavyofanyaga huko? Amfanyi hivyo. Sasa ninapokuja kuleta ushirika sehemu nyingi, huu unakuwa ni ushirika wa jinai, yani ushirika usio halali, ushirika ambao hauna baraka. Maana yake naingia kwenye zinaa. Umeelewa sasa? Sasa nikishafanya ushirika na huyu mama hapa pap, maana yake mimi ni mkosaji mbele za nani? Haki yangu mbele za Mungu inafanyeje? Inaondoka. Hata kama nitarudi huku tena, ninaporudi huku narudi kunajisi ushirika wa kweli na unajisi. Mmeanza kuelewa? Yaani hata kama ni wewe hujaolewa, unapotembea na mume wa mtu, unapotembea na mke wa mtu, hiki ndicho unachokifanya exactly. Sasa huyu mama amekuja hapa kama mfano tu, sababu amechaguliwa na huyu. Mimi sina hatia. Esther, nakushukuru, Mungu akubariki sana. Kakae mama. Mmeanza kuelewa sasa? Kwa hiyo ushirika unapokuwa sio halali, maana yake chochote kinachofanyika huko tunaita sasa uasherati. Na ndio wengi wanafanya hivyo. Uasherati, sema uasherati. Kama ni wewe mwenyewe mwasherati, sema mwasherati. Kama ni wewe ndio unayefanya uasherati, sema mwasherati, useme waasherati. Ukisema wao maana wale kule, si mimi hainihusu. Wale, si unafanyaga hivi, sema waasherati. Yaani wale na mimi. Haya, twende tuseme tena. 1 2 3. Kama inakuhusu sema mwasherati, wewe sema mwasherati. Basi sema mdomo wako weka hivi. Maana wengine wanaogopa, wengine watasikia. Sema tena 1 2 3. Kwa hiyo hawana uhusiano ambao ni kwa hiyo ni ushirika wa kimwili usio halali, usio haki. Tunaita uasherati. Na hawa ndio Biblia inasema hawatauona ufalme wa nani? Sasa nitafundisha maana ya uasherati ni nini. Hili tendo la kutoka kwenye ushirika ulio halali na kwenda kwenye ushirika usio halali kiroho maana yake ni nini? Na ndio maana hapa kuna watu ambao kwenye ndoto mnaota mnafanya ngono, mnafanya mapenzi, whether na watu mnawajua ama na watu msiowajua. Alafu ukiamka asubuhi unakuta hiyo wiki yote unataka kuzini, unataka kufanya hiyo tendo kwa jinsi ya mwilini. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho limekamilika. Sasa mwili wako unashurutishwa kwenda kulitimiza kwa jinsi ya nini? Mwilini. Sasa athari zake kiroho ni zipi? Leo naona mnatia huruma kweli. Athari zake. Sasa tukiangalia hilo neno, na ndipo unakuta sasa kuna mambo ambayo yanazungumziwa kwenye Biblia, yanakatazwa kwenye Biblia. Kwa sababu gani? Kwa nini yanakatazwa? Kwa sababu yananajisi uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Ni machukizo mbele za Mungu. Ni machukizo mbele za nani? Ni machukizo mbele za Mungu. Ukisoma ile Mathayo 5:32, Mathayo 5:32 anasema nini pale? Mathayo 5:32 anasema nini pale?
Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe, isipokuwa kwa habari ya uasherati, amfanya kuwa mzinzi.
Amfanya kuwa mzinzi. Unaona maneno yaliyotumika hapo eh? Rudia tena.
Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe, isipokuwa kwa habari ya uasherati, amfanya kuwa mzinzi.
Okay. Anamfanya yule mwanamke kuwa nani? Sasa twende tuangalie neno uzinzi maana yake ni nini? Kwa hiyo umeandika maana ya uasherati, sio? Rudi sasa, ingia andika maana ya uzinzi. Uzinzi ni ushirika wa kimwili baina ya mwanamke na mwanaume usio halali.
Sasa hawa ni watu ambao jamii imewajua kama wana ushirika. Alafu hili tendo nililotolea mfano hapo ndio likaenda likatokea. Hawa ni wazinifu. Na ndio maana yule mama anapelekwa kwa nani? Kwa Yesu. Sasa tumemkuta huyu mwanamke anafanyaje? Anazini. Na Musa alituambia watu wa namna hii wanapaswa kupigwa nini? Kwa hiyo tafsiri ya kisasa, watu wanaozini hukumu yao ni nini? Mauti. Mauti ya nini? Sio ya mwilini tena. Ingawaje kuna muda uzinifu unaweza kukuletea mauti ya mwilini. Maana yake nini? Unakwenda kuzini, unakamatwa, unapigwa, unakufa. Unazini na mke wa mtu, unauawa. Unazini na mume wa mtu, unauawa. Kule kuuawa maana yake ni mauti kwa jinsi ya nini? Ya mwilini. Unakwenda unazini, unapata ugonjwa, na ule ugonjwa unakuua. Ukikuua maana yake tafsiri ya mauti, tafsiri ya uzinifu kuletea mauti, na maana imekamilika. Kwani mara ngapi mmesikia watu wamekufa gesi? Sasa kuna tafsiri hiyo hiyo ya uzinifu, lakini kwa jinsi ya nini? Ya kiroho, kwamba inaua uwezo wako wa kiroho, unakufa. Na ndio maana Biblia inasema azinie na mwanamke, mwanamke ni mtu mjinga. Anasema katika Mithali 6. Sasa kabla tuende huko, kuna kitu nataka tukiangalia hapa. Nenda kasoma Ezekiel 16. Ezekiel 16:32 inasema nini? Ezekiel 16:32. Ezekiel 16:32. Kuna kitu nataka tukiangalia hapo.
Mke wa mtu azinie, akaribishaye wageni badala ya mumewe.
Kwa hiyo anayekaribisha wageni badala ya mumeo, maana yake nini? Wale wageni anawakaribishia wapi? Nyumbani. Nyumbani? Chumbani. Eh? Wale wageni anawakaribishia wapi? Badala ya mumewe anawakaribishia wapi? Chumbani. Eh? Sema hilo neno vizuri. Umeanza kuelewa sasa wewe. Na ilikusaidia sasa. Sio uelewe tu afu kesho ushindwe. Anayewakaribisha wapi?
Mwilini mwake.
Exactly. Anayewakaribisha mwilini mwake badala ya mumewe. Maana yake anawakaribisha katika ushirika, na ule ushirika anatoa nafasi ya mume wake, anamweka mtu mgeni. Yaani rafiki yangu leo nivumilie tu. Na sina mfano mwingine. Mimi huyu nikiwa kwenye ushirika naye, anaposema badala, maana yake mimi nakuwa mbadala. Kwa kuna mwanaume mwingine anakuja, njoo hapa mtumishi. Sasa mimi nimesimama hivi, wewe ole wako usimame hivi. Sawa? Haya. Anaposema badala, si mimi niko hapa. Si mimi niko hapa. Badala yangu anasimama huyu. Lakini nimesema anamkaribisha, anayemkaribisha katika mwili. Maana yake katika nini? Mwili. Badala ya mimi, kwa sababu mimi ushirika wangu ndio katika mwili. Kwa hiyo anaposema hilo neno akaribishaye wageni, wageni maana yake ni nini? Ni mwanaume ambaye hajulikani katika ushirika ulio rasmi, lakini ameingizwa na mwanamke. Kaa mtumishi, kaeni. Mmenielewa sasa? Mrudie tena huo mstari, anasema nini?
Mke wa mtu azinie,
Mke wa mtu azinie. Alafu
akaribishaye wageni badala.
anatafsiri maana ya mke wa mtu azinie. Hilo neno maana yake nyingine, mke wa mtu anayelala na mwanaume mwingine badala ya mumewe. Kwa hiyo kama uko hapa wewe ni mke wa mtu, alafu una kidumu, una nyumba ndogo, unaambiwa leo uache. Toeni macho tu. Yaani kama uko hapa ni mke wa mtu, alafu una mwanaume mwingine, leo unaambiwa acha. Kama uko hapa ni mume wa mtu, alafu una mwanamke mwingine nje ya yule, yani hilo neno ni kwa mwanamke, mwanaume mzinifu akaribishaye wanawake wengine badala ya mkewe, is equally the same. It's equally the same.
Na yani hata kama mko katika uchumba, alafu kwenye huo uchumba mmoja akageuka kuelekea sehemu nyingine, anakifanya hiki kitendo kinachosema hapa. Sasa kwa nini Mungu anakataza? Kwa nini Mungu anasema acheni hivyo vitu, acheni hizo tabia? Kwa nini Mungu leo anatuasa, anasema hivi vitu msivifanye, msishiriki hivi vitu? Kwa hiyo ushirika wa kimwili baina ya mtu mume na mtu mke usio halali, hawa wanakuwa ni wazinifu. Kwa mwanaume yeyote aliyeoa, mwanamke yeyote, yani ushirika wote ulio halali, uliotambulikana, alafu mmoja akageuka, maana yake huyo ni mzinifu. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Huyo ni nani? Sasa kuna kitu nataka tukiangalie kwenye Lawi ile 20. Twende kwenye Lawi 20. Naomba wote tufungue Lawi 20:10. Tufungue Lawi 20, Walawi 20:10. Let us open that. Let us open that. Let us open that. Mambo ya Walawi 20:10 anasema nini pale? Tumefika wote? Wote tumefika hapo? Tusome 1, 2, 3. Na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, naam, yeye azinie na mke wa jirani yake. Mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika atauawa. Sasa hili neno hakika atauawa, atafanyaje? Atauawa, maana yake atakufa. Sasa ukifanya kitu kilicho halali unatakiwa uawe. Eh? Unatakiwa uawe. Unatakiwa kuuawa. Kwa hiyo kuzini na mwanamke mwingine, kuzini na mwanamke mwingine, adhabu yake ilikuwa ni kufanyaje? Kuuawa. Kwa nini Mungu anataka uawe? Hivi sasa leo hii tungekuwa kweli tunaendelea na ule utaratibu wetu wa kupiga mawe, wangapi tungebaki? Yaani leo hii tungekuwa tunaendelea na utaratibu wa kufanyaje? Kupiga mawe, wangapi tungebaki? Ningepoteza washirika, pengine hapa ningepoteza nusu ya kanisa. Kwa nini Mungu anasema hawa wanaofanya hivi wanapaswa kuuawa? Maana yake nini? Ni kitu ambacho kinamkasirisha nani? Mungu. Sasa leo hatuwapigi mawe wauawe, hapana, ila kuna namna, kuna kitu kinawatokea. Mauti anayoipata ni ya kiroho na baadaye inaenda inawapelekea mpaka kwenye mwili. Yapo madhara watu wanapokuwa wazinzi, yapo madhara makubwa sana. Na hili ndio somo ambalo huwezi kukuta linafundishwa ovyo ovyo na watumishi. Kwa nini alifundishwa ovyo ovyo? Kwa sababu wengi wetu ni wazinzi pia. Sasa unapata wapi jeuri? Yaani ni kama vile mtoto akuona unakojoa hapo nje ya nyumba, alafu kesho anakojoa, unamwambia wewe unafanya nini hapa? Atakujibu nini? Ah, dadi, mbona wewe unakojoa jana? Hivi utakuwa na jeuri ya kumchapa huyu mtoto? Atakwambia mami, jana mimi nimekuona unakojoa pale na mimi nimeenda pale pale. Na alipokojoa mami panachaga alama na kishimo kinakuwepo pale. Kwa hiyo naye anaenda analengesha Yesu wangu. Analengesha pale pale. Sasa evidence utaitoa wapi? Sasa mama, jana mimi nimeona wewe. Kajua sawa. Hivi utakuwa na jeuri wakati kushika fimbo mchape. Na ndivyo shetani atakapokushuhudia ndani ya moyo wako. Kukwambia kwamba wewe unaanzeje? Jana wewe si ulifanya hiki kitu. Hii jeuri tunayo wachache sana kwa jina la Yesu. Haleluya. Najisikia raha sana. Najisikia raha sana. Yaani kuwa na jeuri ya kufundisha hivi vitu. Umesikia? Hii jeuri rafiki yangu, Mungu akulinde sana. Yaani unapokuwa na jeuri ya kufundisha vitu vya namna hii, alafu kwa moyo wa amani kabisa, Mungu atulinde sana. Basi unajisikia raha. Eh? Rafiki yangu hapa anajisikia raha kweli yani. Yaani mimi mwenyewe peke yangu. Ndio iko hivyo. Sasa kwa nini Mungu anasema anayezini na mke wa mtu, anayezini na mume wa mtu apigwe kwa mawe mpaka afe?
Maana yake ni nini? Ndio tunarudi sasa pale. Watu aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Ushirika aliyouanzisha Mungu, mwanadamu asiutenganishe. Maana yake yule atakayeingia katikati ya ule ushirika, maana yake anakosa mbele za nani? Mbele za Mungu. Anakosa mbele za nani? Anakosa mbele za Mungu. Ndio maana anasema auawe, kwa sababu anavunja sheria za nani? Za Mungu, za kuwaunganisha watu kwa mwili mmoja katikati. Na kama Mungu ambavyo hataki wewe uabudu miungu mingine, na kwenye ndoa ndio hivyo hivyo. Haitakiwi. Mungu aturehemu sana. Embu ninapoendelea kufundisha hivi vitu, endelea kutafakari ndani ya moyo wako. Kama anasema maneno haya katika hii Lawi, maana yake ni nini? Na kwa nini aseme anayezini na mwanamke, anayezini na mwanaume hana akili? Maana yake ni nini? Kwa nini unaambiwa huna akili wewe unayezini na mwanamke mwingine? Kwa nini unaambiwa huna akili wewe unayezini na mwanaume mwingine? Kwa nini unaambiwa huna akili? Na watu kweli hawana akili kwenye hilo eneo. Waga akili zile za kiprofesa, hata maprofesa hawa madaktari wa filosofia, waga ule profesa unakaa pale pembeni. Na ndio maana unasikia profesa amekamatwa na mwanafunzi, analala na mwanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu sio, yani ile akili ya darasani sio hii nyingine. Hii akili ya kushinda zinaa ni akili ya kiroho, ni akili ya kimungu, ni uwezo ambao Roho Mtakatifu anatupa kushinda hiyo roho. Sio akili ya darasani eti. Umeelewa wewe? Wewe si mwalimu. Sio akili ya wapi? Ya darasani. Ndio maana kuna walimu wanazini na wanafunzi wao. Walimu wa kiume wanazini na wanafunzi wa kike, walimu wa kike wanazini na wanafunzi wa kiume. Sio akili ya darasani, ni akili ya kiroho. Yaani Roho Mtakatifu anatupa akili ya kwenda kuishinda zinaa na mambo yake yote. It's the Holy Spirit. Sababu ukisema uweze wewe mwili, nitafundisha Jumapili kwamba mwili una tamaa zake, mwili una mawazo. Mwili una nini? Una nini? Tunafahamu ile vile vidude vile vinachoragwa hivi kwenye magazeti, eh? Tunaona mtu labda huyu ndio mtu huyu, sio? Eh? Huyu ndio mtu. Alafu vinachorwaga hivi. Alafu huku linachorwa hivi, alafu humu ndani kinaandikwa anachofanyaje? Anachowaza. Si mnavijua vile vidude? Na wengine hapa vishaanza kuwapitia hapa. Vinapita nzu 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 nzu. Tayari kwenye akili zenu vinaanza kuoperate. Yaani viko kazini hapa sasa. Mmepeleka tayari vimawazo vile vinaweza kupaa kama moshi. Yaani sasa usiende huko, rudi, bakiza kidogo. Maliza kwanza somo. Nimesema utafakari. Ninapokufundisha hapa, endelea kutafakari njia zako. Andaa moyo wako kwa ajili ya nini? Ya toba. Na wengi hapa mkitaka kuelewa hili somo ninalofundisha, wengi mkitoka hapa leo, kama kutongozwa tena mtatongozwa, wengine hata kama mjafika nyumbani mtapewa zawadi, haya, yani mtarudishwa wale wa boyfriend wa zamani, girlfriend wa zamani atarudi. Sasa leo nimekumisi. Alafu ndio useme haleluya. Ah, ujue ni shetani yuko wapi? Naambia ukweli, masomo kama haya yanapofundishwa, shetani naye anavizia. Wengine kabla mjatoka pale mlangoni. Na wengine mkitoka hapo mtakuta kuna messages zimeshaingia kwenye simu zenu. Sasa tukutane wapi? Tukutane dakika moja tu. Leo wakati nilitoka leo asubuhi nilienda sehemu fulani. Sasa wakati napita pita kwenye vichochoro kule nikakuta kama kawaida yangu yani. Jamaa limesimama limetia mkono mfukoni. Kile kidada kinaongeleshwa mara kifanya hivi. Jamaa limetulia tu namna hii. Sasa pale. Yaani katamani nisimame yani. Sasa pale watakuwa na hivi hivi pale watakuwa wanaongea nini hawa? Yaani kama vile sijui wanachoongea na watamania yani, lakini pale nilipoona mwanamke anahangaika hangaika tu hivi, anajinyonga nyonga kama vile mtu wa sarakasi, nikajua hapa tayari. Lakini nikasema umbea na mimi usinishike, ngoja niendelee zangu. Nikirudi nikiwakuta hapa naweza nikawaambia neno. Na wale na uhakika wametoka kanisani ama wanaenda kanisani. Vile walivyovalia ni mvao wa wapi? Kama hawajatoka kanisani walikuwa ama mmoja ametoka kanisani, mmoja anakwenda, kwa sababu ilikuwa kama saa 5 hivi. Sasa saa 5 ibada nyingi, piga hesabu, ibada inaanza saa 1. Saa 5 zishaisha. Ibada inaanza saa 2, saa 5 zishaisha.
Ibada inaisha saa 3, inaanza saa 3, saa 5 si ndio imeshaisha? Sababu ibada nyingi masaa mawili matatu wamemaliza. Nikaangalia nasema Mungu wangu. Nikapita, roho iliniuma lakini nikapita. Sababu pale haiwezekani akawa anamuongelea baba yako anaumwa sana. Nasikia baba yako anaumwa sana, sio maongezi ya kule. Sababu ilikuwa kwenye kichochoro. Sasa nikarudi pale nikasema ndio hao hao Mungu anaofanyeje? Anawazungumzia. Kuna watu wanaaga wanaenda kanisani, alafu wanaenda wapi? Yaani kati ya kanisani, yaani ule muda last time nilikuwa Arusha. Wakati nimeenda Arusha asubuhi kulikuwa kuna kamvua mvua. Yeah, that Sunday I remember, yeah. Nilikuwa nimetoka hotelini natembea na kwenda kanisani. Maka akasema huu muda ndege yangu ilikuwa inaondoka jioni. Kwa sababu huu muda naweza nikaenda kanisani nikasali afu nikarudi. Sasa nimetembea, kulikuwa kuna kamvua mvua kanaongezeka. Sasa nikafika sehemu fulani nikakuta kuna hoteli moja. Kuna dada mmoja akaja na bodaboda akasimama pale akawa anaongea na simu. Mimi nikawa natamani ile bodaboda ndio niondoke nayo. Sasa yule dada akaongea na simu, alipomaliza akakata simu akaingia ndani. Kavalia vizuri, nguo yake tight na bana mzuri, yani inapendeza. Na hakuwa yule kama nani hapa, kama nani si mfano wa nani. Hakuwa mbau mbau, yani alikuwa na nyama zimejaa. Yule bodaboda sasa nikamwambia, bro, psh, vipi mbona mmekaa muda mrefu? Yaani kama yananihusu vile. Sasa huyu dem bwana, huyu dem alikuwa anaenda kanisani. Kafika mpaka kanisani pale. Hakuingia ndani, akaniita mimi. Kwa hiyo ameniita mimi, nimemleta, ana jamaa yake yumo humo hotelini. Lakini ametoka nyumbani, nyumbani itakuwa wanajua. Sasa jamaa anaanza kuflow sasa. Nyumbani wanajua yuko wapi? Yuko kanisani. Kwa hiyo nimemwacha pale. Ah, madem bwana. Ndio maana sasa huwezi kuchunga mwanamke. Mwanaume unaweza kuchunga lakini sio mwanamke. Kwa hiyo akazamia kule ndani. Sasa mawazo na mimi akaanza. Ah, kwa hawa wa design hii wako wengi sana. Sasa wewe uko wapi? Mara ngapi umeaga unakuja kanisani? Mara ngapi umesema unaenda kanisani kufanya mazoezi, alafu kati ya mazoezi na muda uko time pale ukaenda sehemu nyingine? Mara ngapi umesema unaenda kanisani alafu ukaenda sehemu nyingine? Yaani dakika 5 umeshamaliza game yote. Alafu ukifikiri unamkwepa nani? Mama yako na baba yako au mtumishi? No, God sees you. Mungu anafanyaje? Anakuona. Ndicho ambacho hamkijui. Sasa yule dada nikasema, nikamuuliza jamaa, sio mke wa mtu. Asa yule kwa vyovyote yule ni mke wa mtu. Sasa umeweza kuelewa sasa? Sasa hapa kuna vitu tunaonyeshwa kwamba hivi vitu hatupaswi kuvifanya. Sasa niende kwenye kitu cha tatu. Zinaa. Sema zinaa. Sasa zinaa hii ndio ina makundi mengi sana. Zinaa ni waliooa ama walioolewa wanaposhirikiana kimwili na watu wasio wa ndoa zao, au ni wanafanya zinaa. Yaani waliooa na wasioolewa wanapotenda. Na ndio maana yule mwanamke anachukuliwa pelekwa kwa sasa tumemfumania huyu mwanamke akizini. Akifanyaje? Akizini. Na wanawake wa namna hii Musa ametuambia tuwapige kwa nini? Biblia inasema Yesu akaandika chini. Baadaye wale watu wakakimbia. Kwa nini walikimbia? Wanatheolojia wanasema ni sawa sawa alivyoandika chini, aliandika mashtaka yao ndani ya mioyo yao. Wakajiona wote ni wazinzi. Wanapopeleka mwanamke aliyezini, na lile neno lililotumika pale, maana yake yule alikuwa ni mke wa mtu akafanya zinaa na mtu mwingine. Kwa hiyo zinaa wanafanya watu wangapi? Hawezi kufanya mtu mmoja. Akifanya mtu mmoja kinakuwa ni kitu kingine. Unajua zinaa anaweza kufanya mtu mmoja eh? Sababu wanaojichua wale, wanaojichua kama huko hapo unajichua, tubu leo. Mwambie Mungu ni rehemu. Masturbation. Wanaojichua, wanawake wanajichua, wanaume wanajichua. Ni kosa mbele za Mungu. Maana pale unazini juu ya mwili wako wewe mwenyewe. Hello. Na ile ni roho kamili inatenda kazi kabisa. Watu wanaojichua, wanawake na siku hizi wanawake ni wengi kuliko wanaume wanaojichua. Na ndio maana kuna roho zinawaingia unapofanya hilo tendo. Niwafundishe kitu kimoja. Maana ya kujichua, unapojichua, unapofanya masturbation, nisikilize, unapofanya masturbation maana yake ni nini?
Unapofanya hilo tendo, maana yake unaziambia spirits, unaiambia maroho yaliyoko huko duniani kwamba mimi nahitaji kufanyiwa hili tendo. Ndio maana ya masturbation. Kwa hiyo unapojichua, whether mwanaume au mwanamke, unapopiga punyeto, maana yake unaziambia spirit huko duniani kwamba mimi nataka kuingiliwa. Na ndio maana utakuta sasa unaanza kuota ndoto chafu, utaanza kuona unaingia katika matendo machafu. Unapoangalia picha za ngono ni huko huko unakoenda. Ndio maana yake. Maana yake unanajisi mwili wako, sababu mikono yako haikutengenezwa kwa ajili hiyo. Umenielewa? Mikono haijatengenezwa kwa ajili ya nini? Ya kujichua, haijatengenezwa kwa ajili hiyo. Haujatengenezewa hiyo mikono kwa ajili ya kujipapasa sehemu zako za siri. Hapana. Hiyo mikono, na ndio maana hapa ni wakati tunaimba ule wimbo, ule wimbo wa kusifu hapa, nikasema nyanyua mikono. Unanyanyua mikono yenye nini? Unamtukuzaje Mungu sasa? Wakati hiyo hiyo mikono ina shughuli nyingine ambayo sio halali. Yaani leo hapa nitawabwagia vyote ili iwasaidie. Sasa wengine hapa tunaona sasa mtumishi, nikienda chooni mbona anajisafisha na mikono? Ndio kazi yake. Ndio nini? Ndio maana umepewa nini? Na asiye na mikono wake tunafanyaje? Tunamsafisha kwa sababu lazima asafishwe. Ndio kazi hiyo, ndio halali yake kabisa. Lakini unapogeuza ikawa shughuli nyingine, maana yake nini? Una najisi. Sasa mimi nisipowafundisha nani atawafundisha? Maana huko hamfundishi, huko mnakotoka wanaonea aibu. Kwa unapobadilisha, na ndio maana kuna siku moja nilifundisha somo la Rumi hapa, ile Rumi kwamba kutumia mwili kinyume cha maumbile ni kosa mbele za nani? Sababu haujaumbiwa hivi. Sasa hivi ni vitu ambavyo leo watu wengi wanavifanya, tena wakubwa kwa wadogo. Na nikwambie, kama ulikuwa unafanya hivyo, mwambie Mungu, ninaomba unirehemu, tubu. Vijana hapa, vijana ndio michezo wanaipenda sana hiyo michezo vijana. Kuanzia miaka 16 mpaka 25, 28 hapo wanapenda hapo, ndio wamekaa hapo. Wanawake ndio mpaka majitu mazima yanajifanyia hivyo vitu. Alafu wanaona kawaida. Haiwezi kuwa kawaida. Maana yake unapofanya hayo matendo pia unaathiri saikolojia yako. Unaathiri uwezo wako wa kufikiri. Na ndio maana watu wote wanaojichua, akili zao, fikra zao ziko duni kuliko watu wengine wote. Sababu unaathiri system yako ya kufikiria. Kila ukiwaza vinakuja hivi vidude hapa. Vinakuja hivi hapa. Nzo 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 nzo. Ukitoka hapo unaingia chooni. Ukitoka hapo unaingia bafuni. Kama unaingia hata msituni, hata kwenye gari unaingia, hata kwenye chini ya kitu utaingia. Sababu ni nguvu tayari, roho ndio inakupeleka wewe kufanya uchafu wa namna hiyo. Inasikitisha sana. Siku moja nilikuwa namwambia binti moja hapa. Roho Mtakatifu akaniambia huyu anafanyaga hivi. Nikamwambia wewe, kwa nini unafanya hiki kitu? Mtumishi, yaani nimejaribu kuacha lakini nimeshindwa. Mara nyingi sipendi lakini najikuta, anaposema sipendi lakini najikuta nafanya, maana kuna nguvu nyingine ambayo inatumia mwili wake. Kumbuka, unapofanya zinaa ama uasherati, kuna spirit ndio zinafanya lile tendo kwa kupitia mwili wako. Roho yoyote ili ifanye kazi lazima iwe katika mwili. Kwa hata pepo zinapotaka kuvuta bange lazima ziingie ndani ya watu. Wakiingia na wasema mwanangu na hamu ya bange, inavuta, kimaliza inaacha, inakata. Na wewe unaposikia kuzini, ile zinaa unaposikia imechachamaa kwenye mwili wako, mara nyingine inakuwa ni roho ina kiu ya kufanya lile tendo kupitia mwili wako. Kwa hiyo mwili wako unatumika tu pale. Na ndio maana ukimaliza lile tendo unasema astaghfirullah, hivi nimefanya nini? Umefanya, ulikuwa hujui unachokifanya. Umeenda wewe pale guest, umeulizia chumba namba ngapi wewe mwenyewe. Umeona sasa? Yaani unaenda guest sasa, umefika reception, chumba namba ngapi? Namba 200. Umeenda namba 200, umeingia. Umekaribishwa, umesema asante sana. Karibu. Karibu hapa. Hapa umekaa kitandani wewe mwenyewe. Umezungumzishwa, umeanza kuvua chupi wewe mwenyewe. Alafu unafanya, ukimaliza tu unasema Yesu wangu. Alafu huna hata aibu, unamtaja nani? Yesu yupi unayemuita hapo? Nimefanya nini? Sasa wewe unaposema umefanya nini, maana akili yako haikuwepo kabisa. Ulikuwa pulululululu, hakuna kitu kwenye akili yako.
Sasa hivi nimefanya nini? Kwa nini unasema hivi nimefanya nini? Maana yake pale kuna roho nyingine ilikopo imekupa influence ambayo ni nzito kiasi kwamba wewe mwenyewe hujitambui. Kwa hiyo lakini umeanzaje? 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 Wewe katafute wa baba waliofumaniwa kwenye vyumba vya wasichana wa kazi. Nenda kawatafute. Nenda kawaulize walijisikiaje. Yaani imagine yani. Mimi unanikuta mzima mzima kule. Sasa hivi nimefikaje fikaje huku? Yaani anafumaniwa mtu kwenye chumba cha dada wa kazi. Alafu anamwambia mke wangu, yaani hata sielewi huku nimefikaje. Uelewi kivipi? Ndio hapa wanawake hawaelewagi sasa. Lakini kuna muda kweli anakuwa haelewi. Sasa akikwambia utaanza kumkaripia eti. Utaambia uelewi nini? Yaani wewe amekwambia haelewi. Unasema haelewi kafikaje? Sasa kama roho ndio imemuinua ikampeleka ikamfikisha kule kwa dada, ikagongesha hodi ikamuingiza kule, akisema haelewi utamlaumuje? Hapo ndio utakasirika zaidi, sio? Utafura mpaka upasuke. Kwa kuna muda anakuwa under the influence of a spirit. Kwa anafanya vitu afu baadaye anasema hivi ilikuwaje nikafanya hiki kitu? Kwani nyinyi hapa si mnaga tunaombeaga watu hapa. Wangapi wametaka kunipiga mimi? Alafu akimaliza anambia wewe umetaka kunipiga. Ah, mtumishi mimi siwezi kukupiga. Nitakupiga mtumishi wa Mungu. Kwa nini anasema vile? Maana yake pale anayepiga njoo unasemaje? Unasemaje? Nitakupiga mimi. Nitakupiga mimi. Nitakupiga mimi. Alafu akitoka kwenye ile hali unamuuliza wewe kwa nini unataka kunipiga? Sasa mtumishi, mimi nikupiga mimi. Hawezi. Maana yake alikuwa under the influence of. Kwa hiyo kuna muda kuna watu wanafanya zinaa, wanafanya uzinzi kwa sababu wako under the influence of a spirit. Ingawaje kuna muda anaweza akawa semi conscious. Kuna muda anaelewa kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kukuacha ukafanya ile tendo ukamaliza kabla akwambie mara kadhaa. Atakwambia tu. Kuna muda mwingine unaambiwa alafu unasema na mwili na wenyewe unakwambia. Alafu unafanyaje sasa? Alafu shetani alivyo anakukumbusha, anakuambia unakumbuka, unasema tumetakaswa kwa damu ya Yesu eh. Wewe fanya tu. Alafu utaenda kufanyaje? Utaenda kufanyaje? Utaenda kutubu kwa damu ya nani? Asikwambie madhara ya lile tendo linaenda kufanya nini kwenye maisha yako ya kiroho. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Nimesema mwili una nini? Una mawazo. Sasa ukiaruhusu haya mawazo ya operate ndani ya mwili wako, hivi vitu hapa lazima utakuta umeingia kuvifanya. Na ukisha kuvifanya tu, nguvu zako zinapotea. Hosea 5, fungua Hosea 5. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Kukuonyesha kwamba kuna muda hii inakuwa ni nini? Inakuwa ni roho. Kuna muda inakuwa ni nini? Inakuwa ni roho. Hosea 5:4 anasema nini?
Matendo yao hayatawaacha.
Matendo yao hayatafanyeje? Alafu anasema nini?
Kumgeukia Mungu wao. Maana roho ya uzinzi imo ndani yao.
Maana roho ya uzinzi. Umeanza kuelewa sasa eh? Umeanza kuelewa sasa eh? Na ndio maana pale kuna muda wewe hutaki kuzini, hutaki kufanya uasherati, lakini unajikuta ile nguvu inakuzidi. Hutaki kupiga punyeto, hutaki kufanya masturbation, lakini unakuta ile nguvu inakuzidi, unaenda kutenda lile tendo. Maana yake kuna roho, na ndio maana watu wa namna hiyo tukiwaombea, ile roho ikitoka afanyi tena. Kwa nini anaacha? Nisikilize mtu wa Mungu. Unapozungumzia roho ya uzinzi, unakuta mtu alikuwa hana hiyo tabia. Ile roho inapomuingia, ghafla unamuona na hiyo tabia. Alafu mnaanza kusema huyu mbona siku hizi amekuwa hivi? Hakuwa hivyo kipindi cha nyuma.
Maana yake nini? Kuna roho imemwingia, na ile roho inapomwingia, anapofanya ile zinaa, ile roho ndio inafanyeje? Ina enjoy. Inafanyeje? Na ndio maana unakuta kuna mwanamke anayekuwa under the influence of spirit anaweza kalala na wanaume 10. Anaweza hata wanawake 10, wanaume 15 akalala nao. No problem. Sasa nenda katoa ile roho. Idadi ile ile ikija anakufa. Umesha kusikia kuna wanawake wamebakwa mpaka wamekufa? Hamjawahi kusikia? Eh? Hamjawahi kusikia? Kuna wanawake wamebakwa mpaka wamefanyaje? Mwanamke ambaye yuko under the influence of a spirit akibakwa na wanaume hata 20 ana shida. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Akifika wa 20 anaulizia, vipi? Umeisha? Hamna hata wengine barabarani huko. Sasa huyo huyo nenda ka cast out ile demon, kalitoe lile pepo la uzinifu. Wawili tu. Ambaye mtaniua. Lakini akiwa na ile spirit sasa hakuna mwingine. Hamna marafiki zenu pia? Mwapigie simu. Nafikiri mazuri. Maana yake anakuwa under the influence of a spirit. Sasa na ndio maana hapa wengi mlikuwa wazinzi zamani. Ile roho ilipotolewa, mnakuta ile hamu ya kuzini haipo tena. Ile hamu ya kufanya uasherati haipo tena. Wala usikii mwili wako ukisema, kwa sababu ile spirit imeveje? Itakuja ile ya kibinadamu tu hapa na pale. Sema hapa na pale. Lakini haitakuja ikakushika kama ilivyokuwa inakushika mara ya kwanza. Kwa hiyo anasema rudia hilo neno, roho ya nini? Roho ya nini?
Yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao.
Ehe.
Maana roho ya uzinzi imo ndani yao.
Kwa hiyo matendo yao hayawezi. Kwa hiyo roho ya uzinzi inapokuwepo ndani ya mtu hawezi kumgeukia Mungu. Are you getting something? Can you read that again, please? What it says?
Matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao.
Ehe. Matendo yao hayatawaruhusu kumgeukia nani? Mungu wao. Kwa sababu gani?
Maana roho ya uzinzi imo ndani yao.
Sasa umeona madhara ya roho ya uzinzi. Haiwezi kukupa wewe mahusiano yako na nani? Haiwezi kukutuliza wewe uhusiano na nani? Maana roho ya uzinzi imefanyeje? Ya uasherati imefanyeje? Imo ndani yao. As long as this spirit is in you, uhusiano wako na Mungu ni tete. Na ndio maana nenda kaangalie, wewe jichunguze tulipozini ama ulipofanya uasherati, jeuri ya Mungu ilikuwaje? Ulikuwa na jeuri ya kwenda mbele za Mungu? Baba, Baba, Baba ninakuabudu. Una jeuri hiyo? Baba, Baba. Unanyama, unameza mate kwanza. Shwa. Hili neno na haki kweli ya kusema Baba nakuabudu. Roho ya uzinzi inapo operate ndani ya mtu, cha kwanza kinachoenda kutokea ni uhusiano wako na Mungu unafanyaje? Ile jeuri inaisha. Inaisha, inakufa pia. Alafu pale ndio anguko lako linatimilika. Na ndio maana shetani anaitumia hii roho sana katika kanisa leo. Kwa nini? Anajua akikuingiza huko, akikupiga na hiyo roho, wewe na Mungu mnapeana visogo. Na ndio maana anaitumia sana katika kanisa. Na ndio roho nyepesi leo hii kuwatenganisha watu na Mungu wao. Kwa kufanya tendo la zinaa, uzinifu, is equally the same kuabudu Mungu mwingine. Rudia tena huo mstari.
Hayatawaacha kumgeukia Mungu wao, maana roho ya uzinzi imo ndani yao, wala hawamjui Bwana.
Yes. Hawezi kumjua. Sasa hapo katika Hosea kwa vyovyote tafsiri yake ni ile ya kwanza niliyowapa, ya kwamba roho ya kuabudu miungu mingine iko ndani yao, hawawezi kumjua Bwana kwa sababu ile roho imewashika. Sasa tafsiri yake ukija leo ni hiyo hiyo ya jinsi ya mwilini. Ukifanya uzinzi kwa jinsi ya mwilini, maana yake umemgeukia nani? Umeachana na nani? Huna hiyo jeuri. Na ndio maana ukishafanya uzinzi ukimaliza, utakuta unaenda kuomba, unaenda kupiga magoti. Unaimba tuimbo twako pale tuwili tutatu, unaanza Baba katika jina la Yesu. Shetani anachofanya sasa hapo, anakuletea vile vidude pale, mawazo yanaanza kuja. Wewe hivi hata magoti umepiga hapo uone aibu.
Unapiga magoti, wewe si umefanya hivi na hivi. Sasa ile yale maneno ya shetani yale anakuletea na kujaza ta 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 ta. Sasa yakijaa kikolea na wewe ukaona ni kweli. Usimame haraka, unakaa kwanza. Alafu baadaye isiwe tabu. Baadaye unavuta na simu unaanza kuangalia YouTube. Mchezo umefanyaje? Mchezo umeisha. Ukitoka hapo shetani anashangilia, nimempiga bao. Amekumaliza. Hivi umeelewa sasa eh? Hizi ni roho ambazo leo zinatesa kanisa. Na ndio maana wakati naanza kufundisha nimewambia hii roho haina msalie mtume. Yaani haiachi mtu yoyote. Ni kama ukoma. Yenyewe inatandika yoyote anayeiendea. Ndio maana Biblia inasema kimbieni zinaa. Mimi nasema ikimbie. Sasa wewe baki na hilo neno lako, shindwa. Ndio walokole mnavyosemaga. Shindwa. Fanyeje? Shindwa. Wewe kaka shindwa kwa jina la Yesu. Nikwambie, hujaelewa tu hilo inavyofanya kazi. Na ukiambia shindwa itataka kuonyesha wewe ndio unayeshindwa. Itakutafuta usiku na mchana mpaka umefanyeje? Umeshindwa wewe kwa jina la shetani. Sasa angalia, mimi naomba niishie hapa. Naomba Jumapili, wangapi wako tayari kuja Jumapili? Nyosha mkono wako juu. Haya, Mungu umenyosha mbele ya Bwana, Bwana ni shahidi. Akakusaidie. Akakusaidie. Wewe chunguza ulipoanguka kwenye zinaa. Kama ulirudi hata kanisani kwa. Yaani mchungaji anapita kule, wewe unalala mbele. Hajakuuliza chochote, wewe unafanyeje? Hivi mkiona watu hawajegi kanisani, msifikiri tu hawaji kanisani waweza wamekosa nauli au wamekosa sijui nini. Kuna muda hawaji kwa sababu wana mashtaka ndani ya nafsi zao. Wanahukumiwa ndani ya mioyo yao kwamba hiki ulichofanya unaendaje kanisani? Yaani shetani anaweza kukushuhudia pale, analeta mahubiri. Shetani mnajua ana mahubiri yake, analeta mahubiri, anakuhubiria pale. Alafu unapiga hesabu mwenyewe unamalizia sasa, lakini kweli. Yaani sasa kumbe unapoanguka unatakiwa urudi kwa Mungu. Sio mkimbie nani? Sababu kwa Mungu kuna nini? Sasa rudi jichunguze wewe ulipofanya uzinzi, ulipolala na yule mwanaume, ulipolala na yule mwanamke, mahusiano yako na Mungu yalikuwaje? Na kama tutakuona mwilini unahusiana na Mungu, lakini kwa jinsi ya roho ulishakufa. Kwa jinsi ya roho ulishafanyaje? Ulishakufa. Na ndio wengi kwenye kanisa. Kuna wengine mioyo yao imepata nini? Imekufa ganzi. Imekufa nini? Ganzi. Atakuja hapa na atapiga tu vizuri. Umetenda mema. Mkavu kama mti wa mpingo. Ile na hiyo wewe ndio mbaya, una bahati mbaya kuliko yule ambaye yani dhamira yake inamwambia huna haki. Atakuja mtumishi hapa, atahubiri, atatoka majasho, haleluya, kumbe mzinzi tu. Yule maana yake moyo wake umekufa nini? Umekufa ganzi. Huyo ni hatari. Na watu wanamlea shetani anachofanyaga, anawapiga tu mara moja pap, anaondoka. Sababu anasema huyu nikimwacha anaweza katubu huyu. Maana hapa kashaingia kwenye maya yangu, ngoja nimiliki moja kwa moja. Pap, unakuta umekufa. Anajua ukiendelea hivyo kuna siku kaneema kanaweza kakutembelea ukatoka kwenye nyumba yake ya kufungwa. Yaani ni bora usikie dhamira yako inahukumiwa kwa kosa ulilolifanya. Hapo unaweza kuwa uko salama. Lakini ukiona dhamira yako haikustaki, yani usikii hukumu huku ndani, wewe umekufa kabisa. Hello. Wewe umefanyaje? Umekufa kabisa. Na kuna muda mwingine niwaambie, unaweza ukaingia kufanya toba ya hizi roho, alafu ile toba yako haina maarifa. Haina nini? Haina maarifa. Shetani anarudi pale pale. Unajua kwenye deliverance kuna kuwaga na mambo magumu sana sometimes. Yaani shetani kuna muda umelala na Juma, ukalala na Bakari, ukalala na Josefu, ukalala na Tumaini. Katika hawa wanaume watano uliolala nao, Unapofanya toba ya namna hiyo, ukiacha mmoja, nimewambia kitu kimoja, ule muunganiko uliofanya ni muunganiko kwa jinsi ya mwilini, na kwa ukiacha mmoja kati ya hawa watu, shetani anapita hapo hapo. Anapita hapo hapo. Kuna siku moja nilikuwa namwombea mtu mmoja, nikamwambia sema namkataa fulani, matendo niliyofanya naye nayafuta. Jamaa alipofika jina hilo akasema hawezi kunikataa mimi. Hawezi kufanyaje? Ndio nikajifunza sasa, kwa hiyo wote amewakataa wamekubali, huyu hataki kwa nini? Ndio nikaelewa, kumbe hiki ninachowafundisha nimepractice. Kuna mtu mwingine atasema mtumishi wewe usemi tukipata rehema tumepata rehema ya kweli. Asikudanganye mtu. Unajua kuna wengine wanasema vitu hawana exposure, hawana experience. Sasa mimi ambaye nimemuongoza mtu maombi hapa kuwakataa wanaume wake, alafu mmoja anagoma, sasa mimi hawezi kunikataa. Akataa wengine, mimi hawezi kunikataa. Sababu mimi huyu tulifanya agano fulani. Kwa nini anakuja anasema siwezi, hawezi kunikataa? Lakini kama rehema ametubu kwa ajili ya wote. Lakini sasa ndio maana nimesema nahitaji kufanya seminar. Na ndio maana kesho unajikuta umeanguka tena kwenye uzinzi. Sababu kuna elements zimebaki. Na kuna muda haufanyi hilo tendo mara moja. Haya, nakupa ruhusa. Kumbuka wachumba zako wa zamani. Vuta zoom, zoom, zoom. Wa zoom haraka. Dakika moja zoom. Mesha wa zoom, wewe zoom wako. Eh? Na hapa muda mfupi zoom, cheka tu hivyo muone kwanza. Haya, na wewe zoom, zoom. Wewe Neema, wewe zoom. Na wewe Mama Chloe zoom na wewe kwako zamani. Hilda na wewe zoom. Kila mtu zoom na wewe zoom. Umewa zoom tayari. Mama Dani naambiwa na wewe zoom. Naona una wajukumu umekuwa watani wako siku hizi. Tumesha zoom. Wewe mbona umetoa macho hivyo? Haya, zoom na wewe basi haya. Wote tumesha zoom. Wote tumemaliza. Haya. Sasa kwa muda wako utaniambia umezoom kitu gani katika haya mahusiano, ulizoom kipi? Na ukiona moyo wako umekudunda, ujue hapo unatakiwa ufanye deliverance. Unajua Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya zamani wala msiyatafakari. Maana yake ni nini? Sasa kwa sababu umezoom, usimruhusu shetani akakushinda. Turudi sasa, turudi, rudi. Mwambie jirani yako rudi. Mwambie rudi. Rudi, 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 rudi. Acha kuzoom. Mwambie acha kuzoom. Umeacha? Sasa mwambie huyo rudi. Mwambie rudi. Peji anasema mwenzake, mwambie peji imejaa. Peji imepeje? Anasema peji imejaa. Sasa delete kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Delete kwenye nini? Delete kwenye nini? Eh? Kwenye maombi ndio unapaswa kufanyaje? Mwambie jirani yako Jumapili usikose hapa. Mwambie Jumapili usikose hapa. Yes. Sasa Jumapili nitawafundisha namna ya kutoka katika hizo hali. Sawa eh? Nini tumeelekezwa na nini tunapaswa kufanya hizo hali zinapotujia. Yaani miili yetu inapozungumza, miili inapofanyaje? Inapopiga kelele, unapaswa kufanya kitu gani? Haleluya. Ili uweze kufanyaje? Ili uweze kushinda. Na mbinu nyingine ni za mwilini kabisa, wala sio za rohoni. Nyingine ni za nini? Wala sio za rohoni, ni za mwilini tu, ni maarifa tu ya kupeana. Ni kama vile nitakuwa nafundisha semina ya vijana. Tumeelewana eh? Sababu mwili inapiga kelele, inazungumza, ina hamu, inataka kufanya mambo fulani. Na kitu chochote ambacho mwili umekatazwa kufanya ndio unataka kufanyaje? Kufanya. Mungu atusaidie sana. Mambo mengi sana yanaendelea sasa hivi. Haleluya. Mungu awasaidie. Sema Mungu anisaidie. Yes.
Kwa hiyo Yesu anawapenda sana. Naomba tutatoa sadaka alafu tutaingia kufuta hizo peji zilizojaa. Kuna swali? Haya, karibu, kuna swali anasema.
Kwamba
Nini tena? Mic ilikuwa inakata. Rudia tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna sehemu kusoma katika Biblia Yesu, kuna watu walimuuliza kwamba kwa habari hiyo ya uzinzi, Yesu akajibu, wao kuna namna ambavyo walifundishwa na Musa. Yesu akasema, mimi nawaambia, amtazamaye mwanamke na kumtamani hakika ni naye. Sasa swali langu ni kwamba kweli ni sawa huyu mtu ambaye amemwangalia mwanamke akamtamani ni sawa na yule mtu kabisa ambaye amezini kabisa practically na yule ambaye amemwangalia akamtamani? Ni hivi vitu ni sawa katika hali ya rohoni?
Okay. Okay. Angalia lile neno lililotumika hapo. Limetumika neno gani? Tamaa. Sio? Tamaa ni ya nini? Eh? Lakini tamaa inaanzia wapi? Yaani inahusiana na nini? Moyo. Kwa hiyo amtazamaye mwanamke amekwisha kuzini naye. Amtazamaye mwanamke na kumtamani, sio? Sasa unapigia neno mstari lile neno na kufanyeje? Kumtamani. Sasa hivi ukitamani kuwa na gari unatamani kitu gani kuhusiana na gari? Unajiona uko wapi? Unafanyeje? Sio? Kwa ukimtamani mwanamke mnene ana matako makubwa, hapo automatically umetamani nini? Inawatosha hiyo kwa leo. Wacha kuuliza maswali ya ajabu ajabu. Anyway, si kama mmeelewa. Nimesema ukiwa unatamani kuwa na gari, unajiona uko wapi kwenye lile gari? Uko kwenye steering umekaa unafanyaje? Sasa ukimtazama mwanamke mwenye matako maneno ukamtamani, nini kimetokea pale? Eh? Picha yote ushamaliza. Umeelewa sasa? Sasa nitawafundisha Jumapili vizuri. Hilo neno Yesu alilisema katika msingi wa kutamani. Amtazamaye na kutamaa. Sasa Jumapili nitafundisha tamaa ya mwili. Tamaa ya nini? Ya mwili. Sawa eh? Unaposema tamaa inabaki kwa tamaa. Kutamani ni tofauti na tamaa. Kutamani ni tofauti na nini? Si kama tumeelewana eh? Tamaa ni hali. Ni nini? Ni hali. Sasa inapokuwa hali inajitimiliza ile tamaa inapokuwa imefanyaje? Inapotoka katika hali kuwa tendo, umemaliza. Mungu atusaidie sana. Umeelewa mtumishi? Ya, tamaa ya mwili, tamaa ya mwili. Na sasa kuna tamaa ya macho na tamaa ya nini? Ya mwili. Nitafundisha navyo hivyo vitu hapa. Na ndio maana kuna sehemu mtakuta ninapowafundisha nitawaambia Jumapili kwamba unaposhindwa kutawala hisia zako na tamaa zako, unatengeneza tabia. Ile tabia sasa inapotoka kwenye tabia, tabia inapokwenda kwenye tendo, ndio tunatafsiri lile tendo, tunaita jina. Yaani ukishindwa kutawala hisia za mwili wako, ikienda mbele kidogo tutakuita mzinzi au mwasherati. Sio kama tumeelewana? Sio kama tumeelewana? Kuna mtu ana swali? Haya, uliza swali lingine. Unaulizia wanaume. Haya, wanaume jiandaeni, kuna swali hapa.
Tulifundishwaga kwenye biology, umesema hizo roho za kujichua zina umri.
Roho za kujichua
Sasa zinaanza kwenye umri fulani kuanzia 15 to 16.
ulifundishwa kwenye biology.
Umesema wewe. Sasa kwenye biology nasema kwamba wanaume wanakuwa wanapata wanakuwa wana wet dreams.
Kunja huo waya uweke pamoja.
Sasa inahusiana vipi na umesema kwamba unaweza ukaona mtu anakuwa anafanya mapenzi katika ndoto, na huku wanasema kwamba kuna hizo wet dreams kuanzia hivyo. Sasa Katika tuseme kama leo mtu yuko hapa katika umri huo, anafundishwaje ili aweze kutoka katika hizo zote, aweze kutofautisha au aweze kutoka au zinaambatana vipi ili kuweza kumwathiri? Sijui kama nimeuliza vizuri.
Okay, tunapozungumza roho za uzinzi, uzinzi, uasherati, zinaa. Sawa? Naomba mnisikilize vizuri sana. Nimezungumza habari ya watu kujichua. Nimesema acha kujichua. Unapofanya masturbation, unapojichua, maana yake una invoke spirits. Sawa? Unaziambia roho chafu huko duniani kwamba mimi nataka kufanyiwa nini? Hili tendo kwenye mwili wangu. Na ndio maana unapojichua utakuta unaota ndoto mbaya sasa za kufanya ngono. Alafu akili yako inaanza kuwa retard. Yaani akili yako inakuwa sasa dormant. Sawa? Sasa niliposema kwamba watu wanajichua kuanzia miaka 14, 15 mpaka miaka kwa wanaume mara nyingi ina muda mfupi kuliko wanawake. Maana yake ni nini? Sasa hapa nimeanza kufundisha kitu ambacho sikutaka kukifundisha, lakini inabidi niwafundishe ili mjue. Mtu anapokuwa mtoto, kuna homoni kwenye mwili wake zinakuwa zimenyamaza. Zinakuwa zimefanyaje? Zimenyamaza, wa kiume na wa kike. Kwa nini leo watoto wadogo wanavunja ungo mapema? Sababu kwenye miili kuna homoni fulani, wanapoangalia picha za ambazo sio nzuri kwa watoto, zile homoni zinaanza kujiactivate. Zinaanza kuambia mwili hey, hey, hey. Sasa mwili unaanza kuzalisha vitu kwenye, na ndio maana unakuta mtoto ana miaka 8, 9 ameshavunja ungo. Lakini rudi kumchunguza yule mtoto, kwa nini amevunja ungo? Anatazamaga vitu gani? Anasikilizaga mazungumzo gani? Yale mazungumzo na vitu anavyotazama vinauambia mwili wako, huku kwenye mwili kuna homoni, kuna kemikali, zikipata taarifa zina activate. Kwa hiyo unakuta sasa mwili unakuzwa kwa nguvu. Umeweza kunielewa eh? Sasa ukikuzwa kwa nguvu, kesho unakuta amevunja ungo. Anasema huyu amevunja ungo, mbona mdogo sana? No, chunguza. Umeweza kuelewa? Sasa anapofika mtu anapokuwa na umri fulani, vile viungo vinaanza kuzungumza, mwili unaanza kuzungumza, homoni zinaanza kuzungumza. Sasa zikizungumza vya kutosha, ndio anaamua kujitibu. Sasa ndio watu wanaingia kwenye kujichua, wanaingia kufanya masturbation, wanawake kwa wanaume. Sasa wengine wakiendelea hivyo wanakwenda mpaka wanakuwa wagonjwa. Na ndio maana kuna vitu watu wanafanya. Na mimi nasema naomba nyinyi mliopo hapa nisikute mtu anafanya hilo tendo. Sasa utasema mtumishi, umesema nisikute, utanionea wapi? Kwani utaniona wewe? Una macho ya kuona? Nakwambia nikisema hivi na maana yake Mungu ndo anasema asikukuta mveje. Mimi sitakuwepo ila Mungu ataveje? Atakuwepo. Unapojichua, nimesema unapojichua unanajisi mwili wako. Na ndio maana watu wengi wanaojichua akili yao ya kuzalisha ni ndogo sana. Akili, yani kufanya kazi, kila kitu kinashuka chini. Ni unajisi. Sasa umri umeelewa sasa ukisema miaka 10, 10 na ngapi? Kama ni kijana tayari ameanza kuwa masculine. Ndevu zimeanza kutoka, nywele zimeanza kutoka pande za Kapadokia kule chini, Galatia, wapi? Tayari ina maana mwili wake umeshaanza kutengeneza vitu. Na sauti inabadilika. Maana yake sasa kuna homoni za kufanya hilo tendo zinakuwa ziko ready. Sasa anapokosa, sasa hii nimeanza kufundisha semina hapa. Sitaki kufundisha semina. Ila nilikuwa najibu swali lako kwamba nimesema tumesoma katika Hosea 5, roho za nini? Za uasherati. Kwa hiyo unapotazama picha za ngono una invoke spirit. Kuna spirit unazialika kwenye fikra zako. Na nimewambia hivi vidole sio kazi yake hiyo kujichua. Hivi vidole vina kazi yake. Yaani kila sehemu ya mwili wako kuna namna Mungu ameitengeneza special. Na ndio maana nikamwambia hata kuna wengine mnafanya mapenzi hapa kwa kunyonyana sehemu za siri. Mungu hajaumba mdomo wako kwa ajili ya hiyo kazi. Tumeelewana? Tumeelewana?
Kazi ya mdomo wako ni kula na kuzungumza. Kula, meza chakula. Ndio kazi yake. Sio kufanyia mapenzi. Kwa unapofanyia mapenzi maana yake una kile kipawa cha Mungu unakifanyaje? Unakitia unajisi. Yaani huo mdomo wako ni kipawa cha nani? Hizo nywele zako ni kipawa cha nani? Yaani uumbaji wote ni kipawa cha nani? Cha Mungu. Unapofanya tendo la ndoa kinyume cha maumbile, una najisi kipawa cha nani? Cha Mungu. Acha. Na mkawasaidia watu huko duniani, kwa sababu hawafundishwi hivi vitu wakaelekezwa. Unakuta Wakristo wanafanya uchafu wa namna hiyo, alafu wanafikiri ni mapenzi. Unakuta kuna semina zinafanya kesho wakitoka hapo kila mtu anataka kwenda kutest. Test, test. Hello, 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 hello. Hello, 1 2 3, 1 2 3 4. Sasa wengine 4 5 6 7 8. Bado una test tu kweli. Na ndio maana kuna masomo mengine kabla ya kufundishwa tunatakiwa tuingie kwanza kwenye maombi. Wewe una test tu kila siku 1 2 3 4, 1 2 3 4. Utaishia 4 kesho utasema hii mic kama inasumbua 5 6 7. Kuna masomo mengine lazima tuombe ndio tufundishane. Hata hapa mnakumbuka nimwambia hebu zoom kule ulikokuwa unafanya matendo yako zamani. Kuna watu kuna hiyo memory imebaki hapa. Kuna mtu bado anamkumbuka mchumba wake wa zamani hapa sasa hivi. Ndio maana huyu bwana amesema nini imejaa? Peji imejaa. Kavuta ghafla zoom imejaa. Sasa twende kudelete kwenye maombi. Tumeelewana watu wa Mungu. Na ndio maana nimesema Jumapili nitamalizia hili somo. Leo nimeliacha. Leo tuingie kwenye maombi hawa. Na naomba Jumapili usikose. Ili nikufundishe namna ya kushinda hizi roho. Nimesema hizi roho haziheshimu mchungaji, askofu, si nani, haziheshimu shetani. Hapo waga anataka kupiga kila mtu. Na unapoanguka kwenye zinaa, uhusiano wako na Mungu unafanyaje? Huna jeuri ya kwenda mbele za Mungu. Na ndio maana nimekupa ruhusa kufikiria kwamba ulipozini ulikuwa na jeuri ya kuomba. Ulipofanya uasherati ulikuwa na jeuri ya kuomba. Ulipofanya huo uchafu ulikuwa na jeuri ya kuomba. Kama unataka kajaribu uone. Watu wengine wabishi. Alafu angalia uhusiano wako na Mungu unakueje baada ya hapo. Na ndio maana shetani anawapiga leo watumishi wa kiume na wa kike na hizo roho za uzinzi na uasherati na zinaa. Kwa sababu anajua akiwapiga nazo hizo, uhusiano wao na Mungu umefanyaje? Muondoka. Sasa kwa nini mimi na mke njoo hapa? Hiyo pochi yako weka kwenye kwapa. Tumbukiza hivi. Ndio umeshika pochi kwanza. Ulikuwa unataka kutoa mfano. Ulijiandaa? Njoo hapa. Sio? Hapa huyu hapa tunaweza kusema tuombe. Mmoja hapa anguke kwenye uzinzi. Hawa ni mke na nani? Na mume. Hem, niambie tuombe. Ndio mimi sasa mfano mimi ndio nimeanguka, tuombe. Asante Yesu. Yaani tabaki hivyo hivyo. Sante ipe omba. Asante Yesu. Huyu ana flow akifikiri niko rohoni kweli, kumbe asante Yesu hiyo ni kwamba nimeishia hapo. Sina kibali cha kuendelea kufanyaje? Jeuri yote imeisha. Asante Yesu. Nikimaliza naambia mama nakushukuru sana. Unamshukuru nani? Mke wako, mama nakushukuru sana. Sasa wanawake akisema mume wangu Bwana ametujalia. Kwa nini usimuulize unanishukuru juu ya nini? Kwa nini usimuulize unanishukuru juu ya nini? Of course sasa usije nyumbani maombi yale asubuhi tunafanyaga ninapokuambiaga asante ukaanza kuniuliza asante ya nini? Maki akiombaga anamwambia asante. Sasa usije ukafikiri kule hiyo tofauti. Tumeelewana watu wa Mungu. Uliza swali la mwisho. Maswali mengine tutaulizana Jumapili. Leo nataka tuingie kwenye maombi. Kataa roho ya nini?
Zote ni sawa. Kwa nini Mungu na wanadamu haraka sana?
Nyanyua vidole vyako hivi. Una vidole vingapi? Nyanyua hivi. Hiyo sadaka tunajua umetoa 1000 leo. Kwa hiyo ifiche. Una vidole vingapi? Angalieni hivi vidole vingapi? Alafu mavidole yako marefu. Ya nyosha nyosha. Njoo. Geuka huku vizuri. Nyosha. Hivi vidole viko sawa? Viko sawa? Lakini vyote si vidole. Hizi si ni dhambi ngapi? Hapa ni sawa na dhambi ngapi? Alafu kuna dhambi gani? Nyosha, nyosha, stretch. Nyosha vizuri, nyosha vizuri. Uko darasani hapa.
Kuna kidole kimoja kimezidi vingine, sio? Sasa hiki kinachozidi vingine ni aina ya dhambi inayokukosesha uhusiano wako na Mungu kuliko nyingine zote kwa haraka. Isiko alikusema hivyo. Umeweza kunielewa eh? Yaani hiki kilichozidi ni mfano wa dhambi ambayo inakukosesha uhusiano wako na Mungu kwa haraka zaidi kuliko nyingine zote. Na moja hiyo dhambi ni nini? Kumbuka nimewaambia hapa, dhambi ya kuabudu miungu mingine, miungu Mungu aliichukia hiyo dhambi akaiita nini? Zinzi, uasherati, mkafanya zinaa na miungu mingine, mkafanya uasherati na miungu mingine, mkafanya uzinzi na miungu mingine, sio? Sasa anapochukulia kwamba wewe unapokwenda kuabudu Mungu mwingine, Mungu inamchukiza. Sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye nini? Mwenye wivu. Kwa hiyo unapoabudu miungu mingine ni sawa sawa na mtu anayelala na mwanamke mwingine, anayelala na mwanaume mwingine. Maumivu yake ni yale yale. Kwa hiyo Mungu anaumia sana. Katika vitu ambavyo Mungu vinamuumiza ni wanadamu waliotuumba kwa sura yake na mfano wake. Tunapomwacha Mungu na kwenda kuabudu miungu mingine, Mungu inamuuma sana. Na ndio maana leo hivi Emma, wewe sema ukweli. Useme ukweli, njoo. Hivi leo mimi nikienda kuzini na mwanamke mwingine, utajisikiaje? Ukweli kabisa.
Huzuni.
Huzuni tu. Ish. Eh?
Najisikia vibaya.
Utalia kidogo, sio? Ukweli.
Sitalia.
Ah. Udes. Sitalia. Wakati nikisheraka tu kurudi nyumbani analia. Walokole bwana, walokole wana matatizo kweli. Ah. Hivi nani aliyegundua mume wake ametoka nje ya ndoa afu akalia? Wewe ulishakugundua? Mpe mic huyu hapa. Simama, simama, simama. Simama, simama basi. Sio gumu, jibu kweli. Sio ni kama alifanya sali. Nani ambaye mume wake amesha kutoka nje ya ndoa? Au mke wake alisha kutoka nje ya ndoa hapa? Nyinyi mbona mnaongea mnanong'onezana hapa? Ah, mimi nataka kutoa mfano wa darasani. Nani ambaye mume wake au mke wake alisha kutoka nje ya ndoa? Mnajitia wajanja. Wewe lete mic hapa. Sasa ole wenu nije hapa nisikie mnalialia, ameenda kwa mwanamke mwingine, ninakufurumusha. Simama. Alipotoka ulijisikiaje wewe?
Nilijisikia vibaya, niliumia kwanza, yani mpaka kumwamini tena nikawa simwamini tena.
Sasa hivyo hivyo ndivyo Mungu anavyojisikia tunapoenda kuabudu miungu mingine. Sababu tafsiri ya Mungu na taifa la Israeli kwamba mmeenda kuzini na miungu mingine, yale maumivu ya Mungu ndio yalikuwa mfano wa kwako wewe. Ulilia ukulia? Ukawa unasema nini? Maana hatuliagi kimya kimya na tumaneno tunafuata. Ukaanza kusema nini? Sasa Mungu akisema ondoka kwenye maisha yako, si umekufa? Sasa anaposema siwezi, ngoja niondoke, na ndivyo Mungu anapokuacha. Nimesema dhambi inayokuachanisha na Mungu haraka sana ni dhambi ya nini? Mungu naye anasema ngoja niondoke, huyu nimemshindwa. Umeelewa sasa? Kwa hiyo vile ulivyojisikia moyo unauma, yale maumivu ulivyosikia ndivyo Mungu anavyojisikia. Umeelewa mama? Kaa. Sasa niwaambie kitu kimoja. Ameuliza swali, dhambi zote ni sawa? Nimemwambia nyosha nini? Angalia kidole kipi kirefu. Kwenye Biblia kuna neno niliwafundisha hapa siku moja, dhambi zingae kwa nini? Kwa upesi. Kwa nini nasema dhambi zingae kwa upesi? Kwa kuna dhambi ambazo hazizingi kwa upesi. Ila iko kuna aina ya dhambi zinazomzinga mtu kwa nini? Sasa dhambi inayokuachanisha na Mungu, nimewapa mfano hapa. Nimewambia ukizini, ukimaliza kuzini, ukataka kwenda kujaribu kuomba, unafanyeje? Unaanza haleluya, haleluya, haleluya. Uache kusema haleluya kwanza, unavuta steam. Haleluya, baba, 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 baba. Na ukiendelea kidogo shetani anaanza kuleta mvua sasa. Hivi wewe baba yupo unayemwita hapa? Wewe sasa nikasema hapa kwamba unaahirisha, usimame moja kwa moja. Unakaa kwanza. Alafu baadaye unakaa kwenye kitu unavuta simu. Sababu haki ya kuomba inaondoka. Hii dhambi, uzinzi, uasherati, zinaa inatukosesha na Mungu, sababu tuna najisi miili yetu ambayo ni hekalu la nani? Sasa anaposema ni hekalu la Roho Mtakatifu, sikiliza, anaposema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni mioyo yetu, ni mioyo.
Mwili una moyo wa kiroho na utaita wewe. That is where the spirit dwells. Kwa hiyo mawazo machafu, Yesu anasema nini katika Marko 7? Maana moyoni mwa mtu hutoka uzinzi, uasherati. Kwenye nini? Sasa kama kwenye moyo wako yanatoka mawazo machafu ya uzinzi na uasherati, maana yake umenaji sehemu ambayo Holy Spirit anafanyaje? Anakaa. Atakaa tena? Hawezi kukaa. Sasa kama hawezi kukaa, una mahusiano tena na Mungu hapo? Hapo. Sasa twende tufanye toba. Kuna mkono wa mwisho kule ulikuwepo. Twende tufanye toba. Nenda ukatubu, mwambie Mungu ninaomba unirehemu leo. Haleluya. Na hii roho ya zinaa lazima muikatae. Roho ya uasherati lazima muikatae. Na ndio maana nimewapa mfano mwepesi sana. Nimewaambia hapa kwamba kwa nini mtu anasema yani sijui nimefanya nini? Anaposema sijui nimefanya nini umuelewe. Sawa? Maana usio kusema hujui nini? Wewe ndio ulienda kule ukalipia gesi. Baada atakwambia sijui. Utamlazimisha. Kama alikuwa under the influence, kama roho imemlazimisha kufanya hivyo. Unasema? Sometimes ni tabia. Ni tabia, nimesema nitawafundisha Jumapili. Ukishindwa kudhibiti tamaa na hisia, zinaenda kutengeneza nini? Tabia. Tabia ndio tunaita uzinzi. Kwa sababu tabia lazima imanifest katika matendo. Itakapo manifest katika matendo lazima tuipe jina. Na ndio maana akiwa na tabia ya uongo sababu muongo, kwa sababu kuna roho ya uongo imo ndani yake. Ina manifest muongo. Tunaipa nini? Kila tabia lazima ipewe nini? Jina. Lakini tabia zote zinatoka kwenye nini? Ukishindwa kutawala moyo wako. Na ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote, sababu huko ndiko zinakotoka chemchemi za nini? Sasa zisipotoka chemchemi za uzima, zitatoka za nini? Za mauti. Ndio maana unaambiwa linda. Haleluya. Haleluya. Mimi naomba tuende kuomba. Nilisema leo nitafundisha kifupi sana. Sio kila muda. Sijui huku tumefika wapi. Lakini ninachotaka Mungu awasaidie. Na muombee wachungaji wenu. Muombee nani? Watumishi. Ombeeni kanisa, ombeeni wa viongozi wa dini. Ombea huyo askofu, ombea huyo prophet, ombea huyo prophetess, ombea huyo mwinjilisti. Pray for them. Sababu sio mapenzi ya Mungu aone watumishi wake wanaanguka ovyo ovyo kwenye dhambi ya uzinzi. Na watumishi, kaeni karibu na wake zenu. Ninyi mtakao kwenda kunisikiliza kwenye YouTube, mkae karibu na wake zenu, mkae karibu na waume zenu. Ukitoka kwa mke wako unaingia kwenye hilo tatizo. Ukitoka kwa mke wako, mume wako unaingia kwenye hilo tatizo. Wengine matatizo tunajitakia wenyewe. Wewe uko kanisani, alafu mke wako unamweka mbali. Alafu ndio cheki sasa, cheki njoo hapa wewe. Njoo Claudia, njoo. Njoo wewe hapa. Hizo nywele njoo. Njoo hapa. Nywele zimekaa vizuri hizo. Mwingine aje njoo hapa, wote mje hapa. Njoo Claudia, njoo wewe Pendo, njoo hapa. Alafu mwingine ambaye anaeleweka eleweka vizuri hapa. Huyo ngoja kwanza. Wanatosha. Hawa wawili hawatosha. Njoo na wewe hapa. Rose njoo. Mama Matoo njoo. Hizo nywele nimezipenda. Hii ni kwa watumishi tu. Hawa kaeni hivi. Hawa ndio wamemzunguka mama nani? Sogea wewe njoo. Hawa ndio wamemzunguka nani? Mchungaji kiongozi. Mchungaji kiongozi akigeuka akifanya fanya hivi. Acha kabisa. Mchungaji kiongozi akigeuka hivi. Hiyo tabasamu. Akigeuka hivi. Hey. Akigeuka hivi. Mama mchungaji njoo. Wewe simama, usimame getini kule mbali. Simama kule. Kwa mimi nikigeuka haya ndio maua yangu yani. Haya ndio, wewe simama kwa hapa. Haya ndio maua ya mchungaji. Hivi mchungaji huyu. Sasa tunapanga mipango ile semina ya kina mama tuitishe lele. Wewe vijana ile semina lele. Ndio watu wangu wewe nini sasa kwa? Ulete watu kwenye maombi. Wewe haya twende kwenye maombi. Tuko kwenye maombi. Mama mchungaji yuko wapi? Hayupo. Twende tumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu. Wimbo unaosema ainuliwe. Ainuliwe. Hivi utakuwa salama. Kumbe inachotakiwa nyinyi wachungaji, njoo hapa. Haya, wewe waite hao, waambie njooni, njooni kutuonana na mchungaji, mchungaji huko. Haya, wapange pange sasa, wewe ndio uko busy hapo. Mke wangu, nipe taarifa sasa, mtaka kufanya nini? Haleluya.
Naombea huduma.
Ah, ndio umekuja na wakina mama eh? Sawa. Sasa hapo baba mchungaji unakuwa uko salama. Yaani uwezekano wa kuwa salama upo. Umeelewa? Kwa sababu mama mchungaji yuko katikati yao. Sasa tatizo lenu nyinyi, mama hayupo, umezungukwa na hawa white. Hapa kuna sampuli zote hapa. Hii ndefu, mimi mfupi kidogo. Alafu nywele za ukweli yani. Alafu huyu hapa sijui hata kabila gani. Huyu naye cheki. Sasa hapa mama mchungaji ndo ana kipilipili kimetulia ti. Hivi utakuwa salama mchungaji kweli? Yaani mama mchungaji nywele hazieleweki. Njoo kama huyu hapa, njoo hapa. Njoo. Yaani mama Yesu wangu. Njoo hapa mama mchungaji. Sasa huyu ndio mama mchungaji. Hivi ukikompea hizi nywele hizi za mama mchungaji, kamvuruge kichaa. Zetu kamvuruge kichwa. Alafu cheki hizi nywele zilivyojipanga. Cheki hizi hapa. Simameni hapa hivi. Simama hapa hivi. Wote simama. Simama mama, atoe vumilia huko darasani hapa. Simama, simama hivi. Sasa mama mchungaji simama katikati. Huyu ndio mama mchungaji. Kweli. Cheki hapa inaitwa nini? Kampige misumari. Hii hapa mmalize kabisa. Hii mlaze kwa nyuma. Mlaze kwa nyuma, mvuruge nyuma. Hii kitimtimu style. Sasa ukienda kwa mama mchungaji, hivi kweli atakuwa salama mchungaji hapa? Anaanzaje kwa salama mchungaji? Sasa nimepita hapa kisha kwanza nywele ngumu. Hizi hata uzichane. Inabidi uzichane zikiwa na sabuni. Alafu mchungaji kazungukwa sasa, check. Mkanda umekaa hivi. Cheki mikanda ilivyotulia. Mimi nakwambia tunahitaji kuombea watumishi wa Mungu. Naomba mkakae wapenzi wangu, nawapenda sana. Ulichoona jana, lete mic. Sasa andaa moyo wako kwa ajili ya kwenda kwenye maombi. Wachungaji tuna kazi sana. Mchungaji, kaa karibu na mke wako, kaa karibu na mume wako, usimwache. Bennett, mimi namshukuru sana huyu mama, yuko hivi. Hapa nikikaa hata saa 6 yupo. Aeni, atakachofanya ataenda kulala kwenye gari pale huku anatazama huku. Sasa mume wangu asije akapitiwa hapa. Saa 7 yuko aondoke, aendi nyumba sasa mimi namwacha mume wangu maombi ya nini? Yuko pale anakaa anasubiri. Aondoke. Sema mara moja tuingie kwenye maombi.
Jana nimeamua kusema hichi sababu naona kinafanana na somo.
Andaa sadaka.
Niliona tuko kwenye kanisa, hilo kanisa sitalitaja. Sasa wakati kwenye ile kanisa nikaona kuna waimbaji. Wale waimbaji kuna mchungaji.
Andaa vyombo vya sadaka.
Yule mchungaji nilimwona anawavuta waimbaji kwenye madhabahu, lakini anafanya nao nani?
Tuendelee kutoa sadaka.
Anafanya nao vitu vingine wa kiume.
Mchungaji wa kiume wa kike anawavuta nani?
Waimbaji anawavuta. Baadaye yule mchungaji alipofika muda wa kusimama kwenye neno, akawa yani haongei kitu chochote, akisema Bwana asifiwe, akaanza kusifia timu. Anaanza kusifia timu, alianza kusifia hizi timu za nje. Sasa wakati nimekaa pale nikasema kwamba mbona huyu mchungaji yani hakuna kitu chochote, alimaliza kama dakika 45 anazisifia tu timu za mpira na timu yake jinsi ambavyo imefanya vizuri.
Basi. Unaelewa kwa nini anafanya hivyo mchungaji? Hana ujasiri wa kuhubiri. Sababu hilo tendo la kuwavutia hivyo ni ishara fulani Mungu alikuwa anamwambia huyu. Na wachungaji tunapoanguka kwenye dhambi ya uzinzi na uasherati, ndio tunakuwa hivyo. Kwa hiyo ukienda sehemu yoyote ukuta mchungaji yeye ni porojo tu, kila siku porojo tu, porojo tu, porojo, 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 amemaliza ibada. Anza kuweka alama kufuatilia maisha yake binafsi yakoje. Utagundua vitu vingi sana. Haleluya.